Aya, hapa naongea sasa na mwanamke. Baada ya Adam kukamilisha majukumu yake, baada ya huyo kijana kukamilisha lile kusudi la Mungu la yeye kuwa single, nakuja kuongea na mwanamke. Mungu amesema ni msaidizi. Tuchukulie mfano makamo wa rais ni msaidizi wa rais, lakini yeye ndo anaye dominate sana katika utendaji wa kazi. Of course tuna waziri mkuu, lakini mimi nataka tuongee na makamo hapa ambaye ndo msaidizi wa rais, ambaye ndo ana represent nchi endapo rais akiwa ametoka ameenda kwenye mambo mengine. Sasa kama we ni msaidizi, huitwi tu pale kwenda kubenefit zile faida za mwenzako. Ina maana unaenda kufanya kazi zaidi yake. Ndio maana unakuta mwanamke atafanya kazi ofisini, lakini atarudi nyumbani atafanya majukumu yake kama mama. Sasa wanawake pia hapa tunajisahau, ukiolewa tu unasema kila kitu ni yeye, bills zote ni yeye. Of course mwanaume ana jukumu, na ndio maana Mungu aliposema Adamu amempeleka kwenye bustani ya Eden kwanza afanye kazi kwenye bustani ya Eden, na maana alikuwa anamuandaa kwamba Adamu afanikishe kila kitu, katika upande wa chakula awe vizuri, katika upande wa kiroho awe vizuri, katika upande wa kimwili kwenye engo yoyote awe vizuri, ili Eva anapokuja Adamu asilale na njaa, Eva naye asilale na njaa, asishindwe kumhudumia. Lakini naye Eva alikuwa na majukumu yake kwa Adamu. Sasa tuondoeni ile notion kwamba mwanamke umeolewa tu kwa ajili ya kazi moja. No, umeolewa kwenda kumsaidia mwenzako na sio mzigo. Kwa hiyo na wewe ukiwa single una wajibu wa kujitengeneza. Ukiwa single una wajibu wa kuinua uchumi wako, kujiinua kiroho na kujiinua kimwili, ili ukifika pale ukasaidie, sio ukifika pale ukawe mzigo. Jamani, kuna tofauti.